Ukweli wa Mungu ni kama maji, utapenya tu, utapasua tu, utatafuta nyufa na utaonekana. Kituo cha nane cha njia ya msalaba, kina mama walivyomlilia Yesu, Yesu aliambia kwamba msinililie mimi, kalilieni nani? Watoto wenu na ninyi mama zangu, kalilieni taifa lenu la Tanzania. Tunapoelekea si pazuri. Na ni kitu kidogo tu, watu wawe wenyenyekevu, wasikilize ukweli. Watu wawe wenyenyekevu, wasikilize ukweli. Kwa sababu ndugu zangu, hakuna haki bila ukweli. Hakuna haki hata siku moja. Na kama hakuna haki, maana yake hakuna amani. Hakuwezi kuwa na amani. Hata Kristo mwenyewe alipotokea mitume wake na kuwapa zawadi ya amani, tukumbuka sura ile ya 14 aliambia kama amani nawapa mimi si kama nawapa ulimwengu. Amani ya ulimwengu ni kama basi utulivu, tutakuwa na migombano. Hapana. Amani ya kweli ni utawala wa Mungu katikati ya watu, utawala wa ukweli katikati ya watu. Sasa hakuna amani katikati ya watu. Chanzo chake ni nini? Kwa sababu hakuna ukweli, hakuna haki. Na kwa sababu hakuna amani, hakuwezi kuwa na matumaini. Hakuwezi kuwa na matumaini hata kidogo. Na kwa maneno mengine, kazi yoyote tutakayoifanya bila ukweli, kazi yoyote tutakayoifanya bila kuwa na haki, kazi yoyote tutakayoifanya isipoleta amani katikati ya watu, haiwezi kuwa ni kazi ya Mwenyezi Mungu, haiwezi kuwa kupatia wewe matumaini, bali itaendelea kuvuruga watu, itaendelea kuangamiza watu, itaendelea kuumiza watu, itaendelea kutuvuruga na kutuharibu kabisa. Na hiyo isiwe kazi yetu sisi tulio wa Kristo, isiwe kazi yetu sisi ambao ni wana wa ufufuko.